My friend bro, si wewe mliniambia umeoa. Demu wako wewe unaweza tolerate mtu ana cheat?
Nimecheat mara ngapi?
I've been loyal to this lady, my friend. I've been loyal to this lady and my kid.
Umeipata?
Pana, achana na mimi.
Nakusaidia nini? Babe.
Achana na mimi. Achana na mimi bro.
Bro, si ungesimama kwanza?
Hapana. Huyu aende huko. Baki na yeye.
I have a kid, utakuja kumraise, utakuja kumraise.
Tuende tuone kama hapana.
Siendi. Wacha nibaki na wazazi wangu basi wanisaidie kumraise.
Huyo
Sijui, usiniulize mambo ya simu yangu. Nikupe simu ukae nayo. Inakusaidia na nini surely? Sasa mtoto wangu atakula nini? Mtoto wangu unataka mtoto wangu a grow up akiwa na wazazi? Eh?
unajua ni wewe
Unajua mali tumetoana na huyu waki wewe? Unajua wewe?
pole, mimi sikuwa.
Tumetoana mbali 4 years, it's not a
Na ukienda uende, ukiendanga usiwahi rudi home.
Mom, yeah.
Yes. Sasa maji imeshamwagika izoreki, tutafanya uende utafute mamako huko wa matope.
Sasa mam, hadi ukizaa huu mtoto wataitanaje na mtoto wangu?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up? What's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV. Kabla hata tuanzie, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Guys, thank you very much for your great support kwa zile story ambazo tumekuwa tukileta hapa. We do appreciate every time you watch our videos, mostly without skipping the ads. Don't skip the ads so that we may be able to bring you more and more content. Na leo I'm very much privileged kuweza kuwa na two very wonderful ladies. Wacha niwaite ladies sababu ni wanadada, na mmoja ni Mama Caro na mwingine ni Caro mwenyewe. Caro alinipigia simu akaniambia anataka kuja hapa aweze kuongea na mamake, na akaniambia pale nyumbani hawajakuwa wakielewana, kumekuwa na vurugu mingi tangu ile siku Mama Caro aliweza pasua mbarika na kusema ya kwamba ako na amebeba mimba ya nani? Ya Baba Ngwash. Na siku ya leo sitaki to waste time mingi, nataka tuweze kuongea. Caro, chenye naweza kuambia, try to calm down even if umekuja hapa. Sijapenda hiyo kelele ambayo tumekuwa tukipigania hapa, sijapenda venye mnakuwa mnajibizana na mamako. Hata kama uko na hasira, jaribu kutuliza hasira zako ndio tuweze ku come up na solution to all this. Mam, unaendeleaje?
Niko salama.
Uko salama? Umetuliza tempers?
Eh.
Unajua sipendi wakati watu wanapigania kelele. Mi napenda watu wana come up na a solution ndio tuweze kujua venye tutasort hizi mambo zote. Caro, this is your meeting.
Yes.
You told me that you want to talk to mom na hutaki kumuongeleshea kule nyumba. Uliniambia nyumbani mlikuwa mmeletana juu karibu akuchape, but kupigana tena si solution kwa hizi mambo ambazo tuko nazo hapa kwenye Eastern TV ama kujaribu kusort hizi issues. So ningependa kupatia hii nafasi muweze ku have a polite conversation with mom ndio tuweze kujua kama tuta solve hizi mambo, tujue venye tuta come up na solution.
Mimi niko tu na maswali mob kwa mama. Ningetaka nijibu. Swali la kwanza ni yani mam, surely uliona tu uende upate mimba kwenye mimi niko na, si mimba, niko na mtoto huko. Mam, after hii aibu yote tumepitia, venye tu tumetengeneza jina, ndio umeona tena ukuje uharibu. Mam, surely. Yani after dad amekufa hata hakuna, yani hata hakuna space. Mi naamka na mambo zangu. Na tena ndo wewe huyu umekuja haki mam, surely.
Caro, sasa hiyo ni maswali umekuja kuniulizia hapa nini hapa mbele ya kamera. Si tulikuwa hiyo maneno tumeongea home.
Lakini mam, hujanijibu venye nataka. I really want to understand this.
Na mbona hukuniambia tuongee hiyo mambo kwa nini? Kwa nyumba naishi kwa nyumba.
Kwa sababu nataka kuelewa. Tukiongea kwa nyumba inakuwa tu kelele na kugombana. Hakuna venye unanijibu hizi maswali mam. Venye uliniuliza mi venye nilikosea. Tulikaa chini na tukaongea hizi mambo. I want the same mam. Nataka kuelewa hii mambo yote. Ulienda tu kwenye mimi mam nimeoleka. Ukaona vizuri upate mimba huko mam.
Sikatai Caro. Hujui huyu mzee venye ametusaidia.
Mam, mam, kwani kutusaidia ndo kila kitu?
Umesahau pali tumepitia.
Ametusaidia na pesa ndo pesa mam, si ulikuwa
Sio kila kitu lakini najua hiyo kitu imehappen, tutafanya aje?
mama aki umetufunza.
Hapana.
Mi ni mama yako na hufai kuniambia venye nitafanya.
Mam, lakini itikia makosa.
Makosa niko nayo, unataka nifanye aje? Niko nayo sikatai, lakini unafaa kunikelelesha mbele ya watu ama mbele ya kamera.
Mam, kwani huku mi sijakukelelesha mam, mi nilikuwa taka tu nijibu. Mam, hata najua mahali dada yako ana amani. Mam, unawezaje tufanyie hivi? Mam, ukutosheka na dadi?
Najua alikufa, ulikuwa unataka nifanye nini?
Mam.
Karo, tumefikishana naye hapo. Kuniuliza maswali ingine. Tena upatikanangi siku hizi. Si jana ndio ulifika?
Mam, si ni venye tu nashughulika ndo tuendelee na maisha poa.
Sikatai, si ungerelax kwanza ndio nikupee maneno vizuri. Lazima unilete hapa mbele ya kamera.
Kwa sababu kwa nyumba inakuwa tu kugombana. Jana
Ulifika jana jioni, si ndio? Tumekaa naye masaa mangapi?
lakini venye nilikuuliza hizi stories ulianza tu kunigombanisha na kuniignore.
Na ni mimi nilikuwa nimekuambia ama ni watu? Ama ulijulia wapi?
Si mam, lakini mam, mbona ulinificha? Mam, you've been my best friend all through.
Tena kuzaa ni vibaya. Huyu mtoto mwenye nimebeba, si ni the same na venye nilikuwa nimekubeba?
Mam, hivyo ndo unaniongelesha surely?
Tena unajua Karo, turudi pahali pengine, si ndio? Yes, tumekuwa tukipitia mambo mingi. Na huyu baba Ngugi alikuwa anatusaidia, si ndio? Kama familia. Na si ati hata kama kulienda venye kulienda, unajua kuna pahali inafikanga hiyo grudge unaweka kando. Hufai kushinda ukibeba hiyo maneno.
Mam, you taking this thing to be so light. Hii kitu si rahisi venye unaichukulia mam. Ebu ona venye tumeaibika mam. Ukutosheka na aibu yangu. Bado nataka kuaibika.
Sitaki Karo.
Lakini mbona ukafanya hivi mam, na hata hukuniambia? Mi nimekuja kusikia na watu.
Nilikwambia ukiwa wapi na hukuwa karibu.
Mam, si uko na namba yangu?
Hata nikikupigia saa zote unaniambianga uko busy, uko busy.
Mam, uniite tu nipigie simu niambie it's urgent.
Ningefanya?
Mam, ningekataa kukuja surely.
Kwani unataka kurudi kwa hiyo familia bado?
Uniongeleshe. Mam, lakini don't forget I have a son from this family.
Na si uliolewa? Na hakuna siku utarudi kwao.
Mam, lakini the fact remains that niko na damu yao.
Sasa
Mam, mbona uelewi?
naelewa kila kitu.
Lakini mbona ukaenda huko mam? Mkafika to that point. When did it even happen? When mam? Na wapi? Mi maswali zenye najiuliza kwa hii akili yangu mam. I'm so disappointed. Sisi hujatufunza hivi.
Unajua kuna mambo ulifanya na hukuniambia bado. Nilishinda nikikufuata.
Mama, hakuna kitu tu, yani mimi mam, hilo kosa tu moja ndo nilifanyanga na sikukuambianga. Lakini that didn't mean that pia utakuwa unanificha mambo.
Sasa makosa iko wapi hapo?
Makosa iko, ulienda ukapata mimba kwenye niko na mtoto. Again mam, dad hayuko. Ungetafuta hata bwana mwingine. Unaendaje huko kwa huyu baba Ngwash? Surely. Na ako na familia, na we are family friends, na tunaendanga church. Mam, huoni hizo vitu zote? Kwani hazikuwa zina ring kwa mind?
Najua hii familia pale tulifikishana na wao. Unaonangi siku hizi sinanga story na wao.
Mam,
Isipokuwa sasa ni hivi tu maneno imetokelezea.
that didn't mean that unaweza pata mtoto na yeye.
Maswali mengine unaniuliza, unasahau mimi bado ni mamako.
Mimi sijasahau and I respect that you are my mom. I respect that. Lakini mam, surely, did you have to? He, mi hata nashangaa. Mtoto mimba. Sasa mam, hadi ukizaa huu mtoto, wataitanaje na mtoto wangu? Aji mam. Mam, kwani huku unaona hizi zote? Alafu mam, kwani hujatosheka na sisi watoto wako? Lazima ungeongezea mwingine mam.
Lakini bado unaona bado mimi siko mzee.
Sijakataa mam.
Sijazeeka.
Tungefurahi sana tu watoto wetu wakiona shosho ni shosho.com, shosho miang. Mam, imagine Liam wangu atakuwa na hii. Mam, akiona hizi vitu zote venye ni ngumu. Alafu hii aibu mam.
Na swali ni, kwani ulikuwa unataka kurudi kwa hii familia bado?
Mam, the fact remains that niko na damu yao.
Si mlimalizana na wao?
Pia we utakuwa na damu yao mam.
Kwani kuzaa ni shida?
Mam, guy Samaritan. Unaona venye anachukulia mama, kimi sikujui hivi. Nini nimekuingia mam? Mi sikujui hivi.
Okay, tuongee maneno.
Mam, do you still pray?
Juu mimi hata sijui hizi ni shetani ama ni nini.
Naombanga sikatai, lakini maneno tunaweza ongea naye na hiyo ikue.
Tunaongea na wewe na umekuwa ukinificha.
Usikasirike hivyo.
Mi sijakasirika. I'm so disappointed, mom. Nothing much. I'm so disappointed na nataka tu nijibu. How and why did you do that, mom? Kama ni mtoto ulikuwa unataka ukae na yeye mdogo hapo ningekuletea Liam.
Na juu saa maji imeshamwagika izoreki, tutafanya
Kai mom. Mom, mi sikujui hivi.
si maji imeshamwagika.
Mi sikujui hivi. I'll disown you, mom. Mi sikujui hivi. What's wrong with you? And what next are you planning to do?
Hakuna.
Nini ingine unataka imwagike, mom?
Hiyo tu, hakuna ingine.
Mi sikujui hivi, mom. You need to explain to me why you did this.
Nimeongea na mzee Karo. Nimeongea na Baba Ngugi.
Mi hata hatujaongea na yeye. I'm so disappointed. Mi hata sijui.
Na ile story ambayo ilikuwa inaendelea ya walisema watakushughulikia.
Hiyo haituhusu saa hii. Why are you taking these things to be so light?
Hiyo kitu hata tulimaliza, hakuna kitu kama mi nilikwambia hivi, sikatai hii imefanyika.
Hapana mama, tutoki kwa hizi story.
Si ulitoka kwa hiyo familia, kuna wakati utarudi huko tena.
Mom, you don't know about tomorrow.
Tena hata kama nimekosea, imekuwa kitu kubwa.
Kai mam, mimba na mtoto. Unabeba hey.
Kuzaa ni vibaya.
Unabeba mtoto. Sijasema ni vibaya, mam. Pia mi nimezaa, mam. Sikatai. Na mi sijasema mtoto ni mbaya. Lakini mam, kwa familia yenye pia mimi niko ama nilikuwa, damu tutakuwa tumebeba moja. Mam, huoni hizo hadi ni curse? Mam, hurumia hadi daddy mahali yako.
Si alikufanga. Hiyo maneno kwa nini unashindanga ukirudia?
Mam, guy, mi sijui mam hivi. You don't care anymore. Ni nini umefanya ukuwe don't care hivi, mam? Mi sikujui hivi. Imagine I'll have to disown you, mam. Mi sikujui hivi.
Samaritan, hii maneno nilikuwa nimeambia Karo tuongee home.
Cha ameniambia mmetukanana kwa nyumba.
Hakugojea nimuelezee, juu alikuwa na tempa zake. Hakugojea.
So unatakaje mama? Na nilikuuli.
Mi kitu nilikuwa nataka tuende tu bado tuongee na yeye.
Tunaongea nini na uniexplainie hapa? Nini ingine utaniexplainia? Ama ni nini ingine unaficha?
Hakuna.
Mam. Sasa huyu mtoto kai. Mam. Huoni kitu venye ni kubwa? Mam, ujihurumii. Utuhurumii, mam. Venye tumeaibika huku nje. We, mi by the way,
Tushaongea naye mambo mingi sana, si ndio?
sijakataa lakini mam, this is too much.
Tangu baba yako akufe, si ndio?
This is too much. Mam, hutaki hadi tupumue. Tumepata tu amani vizuri. Alafu ndo huyo wewe umeamka na hata ile umelipua hata ni kubwa kuliko yenye nilikuwa nayo.
Na sio time tuliongea na hiyo kitu ikaisha.
Lakini mam, that doesn't mean we have to keep on repeating mistakes.
Sijasema nitarudia.
Lakini ona nimekosea, wewe pia umekosea. What next? Ama who's next? Sikatai tutakosea tena, lakini sasa itakuwa tu bado ni makosa. By the way, mi venye uko don't care saizi, mi I don't know you anymore, ma'am. I respect you, lakini mimi I'll have to leave. Hata sirudi kwako leo, ma'am.
Hapana, usiende Karo.
Sirudi kwako, ma'am.
Usiende.
Sasa nitakaaje na wewe? Utaki kuniongelesha?
Mbona uende?
Utaki kuniongelesha? You don't want to answer my questions.
Na si tunaongea na wewe.
What else? Tumeongea nini?
Hii kitu hata tungeongea home, singe lazima uengereta kwa nani?
Amenijibu nini? Umenijibu kwa sababu home tunagombana tu.
Au kugojea tuongee na yeye maneno mbili.
Kwa sababu you ignoring me na unagombana na mimi.
Ulifika tu ukaniuliza swali, kukujibu ukatoka mbio. Siku anakuja umekuja kwa Samaritan.
Ni kwa sababu mam haunijibu venye nataka.
Lazima ungenileta kwa kamera.
Nataka kuelewa hizi mambo, mam. Na nini ingine unanificha? That's my worry right now.
Na si umejua hivyo, si wache ikuwe tu hivyo Karo.
Alafu mam, uko don't care sana, mam.
Uko kwingine unaenda ni wapi? Utaipata mama mwingine? Utaipata Karo?
Mam.
Venye tu nimebeba huyu mtoto ni venye nilikubeba.
Na sikatai and I highly respect that. Lakini mam, me I need peace. I'll have to leave you alone.
Hata sasa kuwa na amani.
Ufikirie venye unataka.
Kuwa na amani.
Mambo inakuanga kwa hii dunia, Karo.
Hapana mama, kwani utuhurumii? Huoni venye tumeaibika huku nje?
Yes, ni kweli, lakini unajua si ni sisi wa kwanza kufanya hii maneno.
Aki mam, mbona unaongea hivyo?
Sijaongea vibaya. Sina kujibu tu. Unataka ninyamaze?
Akiona venye ananijibu. Mam, do you know how much unajua venye naumia mam?
Unataka ninyamaze?
Mam, mi nasikia uchungu.
Fanya hivi Karo, pole kwa hiyo maneno ili happen. Wacha turudi home. Hakuna haja tupeane stori zetu hapa.
Hapana, mi sirudi na wewe.
Dakika ya mwisho hawa, unajua tutaacha tu Samaritan hapa na turudi home. Na watu tunawapea hawatatusaidia.
Na sijakataa mam.
Twende home tuongee maneno. Kuenda sio shoriti tuende ati tumesifu maneno.
Mam, lakini haunijibu.
Shorito ni nini tuongee na wewe.
Ni nini unataka kuniambia mam?
Uzai nikosea, nisai kusamehea. Wewe unanikoseanga.
So you did that intentionally, mam?
Hakuna time. Hapana, siwezi.
You did that ndio nikusamehe?
Hapana.
Why did you do that, ma'am? Basi nijibu tu hilo swali moja. Why did you do that?
Unajua babako akikufa, sikuwa nimemaliza mambo ya kuzaa.
Ma'am.
Eh.
Na si basi ungeenda utafute bwana mwingine. Lazima ungeenda kwa huyu family friend.
Na huyu baba amekaa akitusaidia. Kwani kuna makosa gani?
So ulienda kwake kwa sababu alikuwa anatusaidia mam.
Ametushikilia mambo mingi.
Ulienda kwake juu ametufanyia hivyo. Kwa hivyo mam, unamaanisha watu wenye wote wamecome through after dad amepass, utakuwa unapata watoto na wao?
Si juu ya hiyo. Na ndio nimekuambia hii maneno turudi home tuongee na wewe.
Ah, mam, nijibu.
Nikuelezee zaidi.
Usiponijibu hapa by the we are going nowhere na wewe.
Wapi unaenda wapi? Unajua hata ukienda tu utarudi home.
Ni sawa.
East or west, home is best.
Sikatai mam. Lakini surely mam, does that mean that watu wenye wote wametusaidia utakuwa unaenda unapata na wao?
Huyu baba Ngugi ni mgeni kwako?
Si mgeni. And that's mam.
Aje kuja kwetu? Ni swali tu nakuuliza, na kama nimekosea sina sema pole. Samaritan. Mimi nasema kama nimemkosea ama Okay, unataka nifanye aje?
Pole mimi hainitoshi mam. Kwa sababu mam unachukulia hizi mambo zikiwa tu kitu kidogo hivi na mami kitu ni kubwa.
Carol niambia even if it's a mom kutoa hiyo mimba, you don't eri hata atoe. Na mom nimeongea na yeye na akaniambia mambo mingi sana that she is not ready to abort the kid. Why do you want your mom to abort the kid?
No, I don't support that. Mi ile kitu tu najali saizi ni haoni hiyo aibu mam? Haoni hiyo aibu?
Karo.
Why don't you care anymore?
Si mimi nakuongelesha tu kama mamako.
And I respect that mom.
Si mimi ni mamako. Ni mambo gani nakujanga kwa news kila wakati, kila dakika? Hii yetu ndio ya kwanza.
Kai.
Ni mambo gani nakujanga tena hata baya kuliko hii yetu? Kuongea tu home ndio uliona ni ngumu.
By the way, mi hadi naogopa kwenda na wewe home. 'Cause mi sikujui hivi mam.
Utaenda wapi? Hata ukienda utaenda miaka ngapi?
Nitakuja ukishakuwa sawa 'cause you're not okay mom.
Okay, nimekwambia, nimesema pole kwa yale yote ili happen.
This is not you. Lakini mbona unaongea hivi mam?
Turudi home tuongee.
Si unijibu basi. Kama unijibu nimesema tuendi na wewe mahali.
Ama kuna kitu ulikuwa umeambiwa zaidi ya hiyo? Kuna ingine unajua zaidi ya hiyo?
Mam, you don't care.
Hapana. Kwani unanijaji?
Venye unaongea.
Kwa hivyo ulikuwa unataka ninyamaze?
Nataka unijibu maswali.
Na before tukuja hapa, si tungeongea hiyo maneno iishe kwanza.
Tuligombana home. Mam, kama haunijibu maswali zangu hatuendi na wewe mahali.
Okay. Unaenda wapi?
Nitaenda na mtoto wangu.
Hakuna haja Karo.
Nitaenda.
Hakuna.
Miss, I can't tolerate this anymore. You don't care saizi, you don't care about what people say, you don't care about yourself, you don't care about our family. You don't respect the fact that dad was your own husband.
Yaani Karo nimekufishika hapo, yaani unakaanga kama unanisomea kama mtoto.
Mi sijakusomea mam. Ama hiyo inakaa kumsomea. Mi nataka tu unijibu maswali mam.
Kwani kutoka kwetu ukaharibika, yaani ukachange?
Mimi sijaharibika mam, wewe ndio umeharibika.
Kuna kitu nilikuwa tunafanya ama unafanya kama hujaniambia. Na kama hii time yote hujakuwa, ningefanya aje? Unajua kuna mambo zingine siwezi ongea kwa simu.
Sasa mimi niulize sasa tunapigiana kelele, sijaona solution yoyote yenye mna nini. Mama Karo, nimekuuliza tena. Ile idea ambayo alikuwa nayo anasema anataka uabort. You yourself ulikuwa
Hiyo hapana, hiyo siwezi. Kuua mi siwezi ua.
Karo yeye anasema atakutizone. Atasema wewe si mamake. Karo, pia hiyo ni solution.
To what you guys are going through?
I think it would be best for us. Kwa sababu mi mahali nimefika nimeaibika ya kutosha. I don't want this anymore. I want peace, mom. Mom, huoni venye tumepitia mambo mingi?
Sikatai. Najua.
God.
Na ndio nakwambia pole, hiyo maneno ishie wapi?
Yaani pole unaona
Ama si lazima tuongee mbele ya kamera ama mbele ya Samaritan. Si turudi home.
hatuendi mahali na wewe.
Ni wapi unaenda?
Hatuendi mahali na wewe. Because you've not answered any of my questions.
Oh, saizi umekuwa mtu mkubwa. Siwezi kuambia kitu mimi kama mamako.
Mam, ni nini ushainiambia nikakosa kufanya? For this one time, I need peace. Wacha nilee mtoto wangu na amani. Na wewe ukae na hao watoto wako.
Hata yeye pia ni wangu.
Mimi si wako tena. Replace huo mwenye nakuja na mimi. Mimi si wako tena.
Unaongea hivyo Karo?
Eh, ma'am. Mi am disappointed, ma'am. Mi sikujui hivi, ma'am.
Okay, unataka nifanye aje? Juu niona umejua mingi kuniliko.
Nataka unijibu maswali zangu, ma'am. That's all.
Kulikuwa hivyo na kukaenda hivyo, unataka tufanye aje?
Sasa huyu ndo mtaenda kusolve na yeye akikujibu hivyo. Tunaenda kusolve nini na wewe?
Si ndio? Kwani ulikuwa unataka niongee aje zaidi ya hiyo?
Ma'am, you don't care anymore.
Ai. Usinipe pressure.
Yaani mi ma'am kukuongelesha inakuwa pressure. Najaribu tu kutengeneza jina la familia yetu tukuwe na amani, unasema nakupea pressure. Kama basi nakupea pressure, that's a good enough and that's good and enough for me to leave this home.
Na ukienda uende ukiendanga, usiwahi rudi home.
Ma'am.
Yes. Kama ni kuenda uende complete na usiwahi rudi home. Nikae na wenye wananisikiza. Uende utafute mamako huko wa matope.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show